Bariki sana mtumishi. Jipigie na wewe makofi mengi yaliyoshiba. Haleluya. Mungu akubariki sana. Naomba ukae kiti cha mbele kama kiko wazi, kaa kiti cha mbele. Kaa kiti cha mbele. Kama mbele yako kuna kiti ambacho hakijakaliwa na mtu, kaa. Kaa kiti cha mbele tafadhali ili tuendelee. Kaa kiti cha mbele. Okay, Mungu akubariki. Yes, kiti cha mbele tafadhali. Nataka nikuangalia vizuri machoni. Naomba nimwabudu Mungu kidogo, alafu nikuletee maneno ya Bwana. Kama unaweza kusimama, simama. Funga huo mlango, ufunge. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Yes. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila saa, umwaminifu Bwana. Imba kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Imba kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, kila saa, umwaminifu Bwana. Nipitapo Yesu, kila siku, majaribu, kila saa, Yesu umwaminifu Bwana. Baba, kila siku, kila siku, wangu, kila saa, umwaminifu Bwana. Kwenye maisha yangu, kila saa, kila Yesu umwaminifu Bwana. Mungu uliye hai, Mungu mwenye uweza na nguvu na mamlaka, kila siku, kila saa, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mponyaji, wewe ni mwokozi, wewe ni mtetezi, wewe ni mfariji, ni mwenye nguvu katika kutenda, mwenye uweza na mamlaka. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante Mfalme, kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwaminifu. Kutana Nasi kutana na maisha yetu, utupe hatua nyingine na nguvu nyingine na ufahamu na maarifa, macho yetu yatiwe nuru, upofu uondoke, giza litoweke, tuzione nguvu na mamlaka yako ikitenda kazi ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Yes, haleluya. Punguza sauti kidogo ya maiki ili muluzi ule uishe. Mungu akubariki sana. Yesu akubariki. Ninaona watu wengi hawapo ndani ya ibada. Watu wengi naona hawapo ndani ya ibada. Sina taarifa na mtu ya mtu yeyote. Madamu Diana yuko wapi?
Madam Diana kaenda hospitali asubuhi ya leo.
Anaumwa nani?
Anasumbuliwa na kichomi.
Eti Haya. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine ambaye yupo ndani ya ibada? Bwana Yesu, Hussein yuko wapi? Haya. Hauna taarifa naye? Mungu akubariki sana. Sawa. Na wengineo, Mwasibu yuko wapi? Anaumwa. Yes. Tukipata taarifa inatusaidia kujua kuna shida gani inaendelea kwa waumini, tujue namna ya kuwasaidia. Mimi ninaowakumbuka ni hao, wengine siwakumbuki, lakini hawapo kanisani. Eliza hayupo ndani ya ibada. Mama yao na wale watoto vijana simuoni ndani ya ibada. Vijana wenyewe wako wapi? Wale pale. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni wetu karibu sana. Karibu sana kaka. Mungu awabariki sana. Dadangu huko nyuma, Mungu akubariki. Karibu sana. Mahali hapa ni Rehoboth International Miracle Church. Ni huduma mpya ambayo imeanza mahali hapa mwaka jana mwezi wa 4 kuelekea mwezi wa 5. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kama Yesu anawapa neema na kibali na amani ya kutosha, tunawakaribisha mahali hapa. Ni huduma changa ambayo imeanza, ina mwaka mmoja, inahitaji watendakazi kama ninyi ili ufalme wa Mungu uweze kujengwa katika maeneo haya ya Pwani na Mkuranga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Tunaamini kufika kwako leo kutakuwa ni mwanzo wa kufika tena na tena na tena. Yesu akutendee mema. Wapigie makofi wageni wetu. Yes, Mungu awabariki. Hapa ndipo huduma hii ilipoanzia na mimi ndiye muasisi wa maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuamini na ametupa kuanza kazi yake, na tunamshukuru kwa sababu ametuamini na sisi tumejiamini pia, tunasonga mbele maana Mungu yuko na sisi. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Chukua Biblia na daftari yako nikufundishe kitu kidogo sana. Wakati naendelea kumwomba Mungu na kutafakari, kuna ujumbe Mungu akanipatia kwa ajili ya maisha ya watu wake. Kwa ajili ya maisha ya watu wake. Kuna kitu Mungu amenipa hapa. Naweza kusema mchungaji, Bwana anafundisha masomo kama hayo, lakini nayafundisha kwa sababu ni moja ya maisha ya mwanadamu, na wanadamu wanatakiwa hawatoke kwenye hiyo hali, wafikie kwenye viwango ambavyo huenda Mungu ndivyo anavyovihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uandike hivi: roho ya umaskini kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu. Hivyo hivyo. Aidha ameokoka au hajaokoka, lakini andika roho ya umaskini kwa mwanadamu. Roho ya umaskini kwa mwanadamu. Wangapi wanapenda umaskini? Tuwaombee hapa ili Mungu awasaidie. Wangapi wanapenda umaskini? Onyesha mkono juu. Tuwapigie maombi. Wangapi wanapenda utajiri? Wengi wanapenda utajiri, eh? Okay. Wangapi wanapenda kufanikiwa? Ni vizuri, si dhambi. Sio ukasema kanisa hili linafundisha sana habari ya mafanikio. No, tuko duniani lazima tufanikiwe, kwa sababu hatuko mbinguni hapa. Sawa sawa.
Lazima tufanikiwe. Tukifanikiwa pia tunajenga ghorofa hapa. Amina. Na moja ya maono ya tulionayo mahali hapa ni kujenga hekalu ambalo huenda Dar es Salaam alipo na Pwani kwa siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya kanisa ambalo tunatamani liwe na viwango vikubwa kwa miaka ijayo ni hili. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaweza na Mungu tunaye anatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe kama ambavyo ninavyotamani mahali hapa pafike juu, ndivyo na wewe natamani Bwana akufikishe juu katika jina la Yesu. Bwana akuinue juu, na kila hatua tunayoipiga hapa na wewe ukaipige kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, roho ya umaskini kwa mwanadamu. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15 ule mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4. Tutaenda haraka haraka na msomaji wangu karibu.
Amina. Inasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu,
Karibu. Hawatakuwepo maskini kwenu.
kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Aha, umemaliza?
Mungu wako aimiliki iwe urithi wako.
Aha. Uimiliki iwe urithi wako. Amen. Anasema lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wanaambiwa baada ya kuwa kwenye mikono ya watesaji kwa kipindi cha miaka 400 na sehemu, wana wa Israeli wakiwa Misri wananyanyaswa, wanateswa na Farao mfalme wa Misri. Mungu akaona kilio chao, akawatoa Misri na kuwapeleka katika nchi iliyojawa maziwa na asali. Lakini hapa sasa wanaambiwa wakiwa njiani kwamba Bwana Mungu wenu, Biblia anasema kwamba katika hiyo nchi hakutakuwepo maskini kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile nchi ambayo Mungu anawapatia